Sam the King.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo:
Baba Sam the King.
0752732515.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Bwana Yesu asifiwe, mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti. Karibu tena katika simulizi zetu za sauti ambazo umezoea kuzipata hapa, na hii simulizi si nyingine, ni ile ile simulizi yako pendwa ambayo inaitwa Mtoto Yatima sehemu ya 7. Mtoto Yatima ni simulizi ambayo inamhusisha binti wa kuitwa Shola Dismas ambaye ana maisha magumu baada ya kuwa yatima kutokana na wazazi wake wote wawili kufariki kwenye ajali mbaya sana ya gari. Kama endapo utakuwa hauja subscribe chaneli hii, inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Pia chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja, utakuwa umejiunga na kuwa mwanafamilia wa Baba Sam the King Tanzania TV channel. Sisi tunachokuomba subscribe, like, share, comment ili tuweze kupata maoni yako katika komenti zako utakazotupatia. Sasa nikukaribishe sehemu ya 7 ya simulizi yetu ambayo inaitwa Mtoto Yatima.
Sasa endapo tena nitaanza kutembea, hapa ndipo ambapo najiuliza nitatembelea wapi, au nikitoka hapa nielekee wapi? Ni sehemu gani ninaweza nikampata binadamu ambaye atakayekuwa na huruma? Ewe Mungu wangu, kama namna jinsi wazazi wangu walivyofariki na kuniacha nikiwa naendelea kusaidia watu, kuwa mwema, kuwa binti ambaye walijivunia mimi. Basi nakuomba Mungu wangu nisiweze kuvuka mipaka, niendelee kukutegemea wewe, uniondolee mabara haya, nipate sehemu pa kuishi. E Mungu, ninakuomba nisaidie, nisaidie nipate pumziko.
Maskini Shola akiwa anaendelea kutafakari moja kwa moja, kumbe alikuwa hajui. Wakati anaendelea kuzungumza, kumbe kuna wakati ambapo alipokuwa anazungumza, akiwa anaendelea kuzungumza, kuna sauti ambayo ni kubwa kiasi ilikuwa inatoka. Sasa kutokana na kwamba huyu mke wa Segese, yaani Mama Yolenta, hakuwepo ndani, alikuwa nje, akaanza kushangaa kwamba ni kitu gani hicho kinachozungumzia nyuma ya nyumba yake.
nyuma ya nyumba ambayo ni jiko anapopikia? Ni kitu gani hicho? Ikabidi moja kwa moja akili imtume kutokana na kwamba ni mchana, aende akaangalie ni kitu gani, kwa sababu mume wake hayupo, yupo kazini, yeye ndio ambaye yuko pale nyumbani. Sasa akaona sio vyema kusikia kitu ambacho kinazungumza kama vile kuna watu wanatongozania huko nyuma ya nyumba, sijui atakuwa ni binti pamoja na mvulana, sijui inakuwaje. Moja kwa moja, kutokana na kwamba yeye alikuwa anajua michambo, pia alikuwa ni mtu ambaye kidogo na umbea umbea, ikabidi azunguke kule nyuma. Mama Yolenta huyu, baada ya kuzunguka kule nyuma, uso kwa macho, anakutana na yule yule binti wa kuitwa Shola. Akaanza kuzungumza huku akisema, "He, Shola, kumbe bado upo? Ehe, niambie kwanza, jana ulilala wapi? Maana sikukuona. Nilikuwa naamka hapa nakuja mpaka nje, lakini sikukuona. Eh, vipi rafiki yangu, sasa hivi uko wapi? Maana sikuoni. Eh, umelala wapi kwanza? Maana sijakuona kabisa rafiki yangu, mwanangu kipenzi. Eh, wapi ulipokuwa?" Baada ya kuzungumza maneno kama hayo, Shola hakuweza kuzungumza chochote, alikaa tu kimya, kwa sababu moyo wake ulikuwa ukimkereketa kwa hasira, akiwa hajui afanye nini, kwa sababu huyu ni mama mtu mzima, kwa hiyo uwezo wa kumpiga hawezi. Kwa hiyo kilichotokea ikabidi tu anyamaze kimya, asikilizie huyu mtu aendelee kubwata. Ah, Shola, mbona hutaki kuongea na mimi? Mimi nataka nijue tu kwamba ni wapi ulipokuwa, umelala wapi, eh? Umeshampata labda mtu wa kuweza kukulea hivi? Maskini Shola, baada ya kuona amezidiwa na yale maneno ya kejeli ya huyu mama Yolenta ambaye ndiye mke wa Segese, na yeye alijibu huku akisema,
Mama, naomba uniache. Maisha niliyonayo mimi ni ya kutangatanga. Wewe si umelala kwenye nyumba yako? Mi nimekuuliza kwanza, leo asubuhi ulikunywa chai na vitafunio gani? Mimi hapa nilipo njaa sinaendelea kuniuma. Uliniletea hata chakula na mimi nikala, au asubuhi ulikumbuka kuniletea hata chai? Kwa nini tunaendelea kutafutiana hasira, watu tukasirike tu? Ah, unanikera mama. Ah.
Maskini Shola hapo akiwa amejizuia kabisa, yani kiasi kwamba hasira imeshakuwa kubwa kiasi kwamba angekuwa ni kama binti mdogo ambaye wanalingana, huenda wangepigana na huenda hapo hapo nguvu zingekuja kumuishia baada ya kuanguka chini, huenda angeanguka chini na kupoteza fahamu kutokana na namna jinsi ambavyo hasira ingemtuma kumfanya huyo mtu. Lakini maskini ya Mungu, huyu ni mwanamke mzima, nakumbuka yeye amekula chakula vizuri kabisa. Shola hajala tangu ale kile chakula ambacho alichopewa hapo hapo kwa Bwana Segese, hajapata tena chakula sehemu ya aina yeyote.
Kwa hiyo moja kwa moja alikuwa akizungumza na hasira zake zote hizo zilikuwa ni hasira ambazo zimeambatana na ukali wa njaa, akiwaza na mateso ambayo yanaendelea kupitia. Kiukweli alichukia sana, lakini hakuwa na namna ya kumfanya huyu mama kwa sababu ni mtu mzima, kwa hiyo hakuwa na namna. Hatimaye mama Yolenta alizungumza tena huku akisema, Shola bwana, mimi nakushangaa sana. Sasa hapo namkasirikia nani? Mimi nakuuliza tu sehemu ambapo ulipolala uliamkia wapi, kwa sababu nimeamka kuja kukutazama mwanangu, sikukuona. Haya, unasema kuhusiana na chai. Ningekupa chai wakati mtu mwenyewe hayupo. Huyo mtu wa kumpa chai angekuwa na wewe au wakati haupo, mimi ningempa chai na yeah?
Sawa basi, si nimeshakubali. Ah, hebu niache.
Maskini Shola akaanza kujizuia, presha ikaanza kupanda taratibu kutokana na hasira ambazo anazo. Kilichofanyika, yule mama Yolenta aliendelea kumcheka. Hatimaye ndipo ambapo aliposimama moja kwa moja akachukua kuna kagogo fulani ambako kalikuwepo pale pale chini ya ile nyumba kwenye msingi, ambako inaonekana ni kipande tu cha mti ambacho walikuwa wamekichukua, huenda watoto walikuwa wakicheza wakakiweka hapo. Ndipo ambapo aliposimama nacho, ghafla akamtandika nacho cha mgongoni. Baada ya kumtandika nacho, Shola aliamua kugeuka moja kwa moja na kuanza kukimbia. Yule mwanamke alimkimbiza akamkimbiza, akaenda moja kwa moja mpaka wakafika kwenye mashamba yaliyokuwa ya wazazi wake na Shola, yaani ambayo kwa sasa bado hayajajulikana kwamba ni nani ambaye anayamiliki, kwa sababu hayo yenyewe bado hawajagawana hao ndugu. Kwa hiyo hayo ndiyo yaliyobaki. Wakakimbizana moja kwa moja mpaka sehemu ambapo mama yake alikuwa anapenda sana kulima pamba. Kwa hiyo baada ya kukimbilia huko, maskini Shola akawa amekanyaga kwenye kamteremko fulani hivi ambako kanaingia kama ndani hivi, kuna kama kashimo fulani hivi. Alianguka mzima mzima kwa sababu nguvu alikuwa hana na hatimaye njaa imemshika. Baada ya kuanguka, mama Yolenta alikuja akafunga breki pale pale ambapo Shola alipoangukia. Hatimaye akaanza kuzungumza huku akisema, ulijifanya wewe umenikimbia, si ndio? Umenikimbia, si ndivyo? Ukajifanya kwamba wewe utaniweza, si ndio? Hivi wewe huyo mtu aliyokuambia leo kunipiga ndo utakayomsema? Ngoja na mimi nikukomeshe. Siwezi kukuacha. Maskini akaamua kuchukua kipande cha fito ndefu ambayo ulikuwa ni mti ambao ni mchanga, aliamua kuukata ikawa kama fito hivi, yaani fimbo ambayo iliyonyooka. Alimtandika fimbo 20 ambazo ni za nguvu na hasira yote. Hatimaye binti Shola moja kwa moja sehemu hiyo alipokuwa amelala akapoteza fahamu. Baada ya kupoteza fahamu, huyu mwanamke yaani mama Yolenta alianza kukimbia huku akiwa narudi. Hatimaye akakutana na mke wa Fikiri.
kwenye kona ambayo ilikuwa ukipiga kona moja kwa moja unafika pale kwa Fikiri, ili aweze kuendelea kunyoosha ili aende moja kwa moja mpaka kwake. Sasa kona ambayo inatokea kule kwenye mashamba kuja moja kwa moja kwenye kiwanja. Sasa alivyopiga tu kona hivi, uso kwa uso na mke wa Fikiri wakawa wameonana. Hatimaye wakaanza kuzungumza huku akisema, dada, kumbe ni wewe. Mimi hata sikujua kama endapo ni wewe. Kwa nini umekuja unakimbia hivi? Unakimbizwa na nini? Dada, ngoja tutazungumza tu. Yaani kule nimeona huyo nyoka, kuna maeneo fulani hivi nilikuwa nimeenda, lakini sasa nimekutana na bonge la nyoka, yani nikaamua kukimbia. Sijui ni nyoka, yani alivyo ni kama vile nimemuona, kama vile ana vipande, yani ni kama nyoka ambaye ana mikia minne, yani sijui amejilazaje, yani sijui kumtazama tazama vizuri. Kwa hiyo sasa ndio maana nilikuwa nakimbia. Kwa hiyo dada yangu, aisee, kwa kweli dunia hii ina mambo. Acha kwanza niende nyumbani niendelee kushughulikia na yale ya mambo ambayo niliyokuwa nashughulika nayo. Nitakuja tuzungumze, sawa jirani yangu? Ehe. Aha. Ngoja na mimi niende nikaone kwamba kama endapo kuna kitu ambacho kinafanana na huyo nyoka. Sikiliza dada, usiende. Nakuomba usiende, usije ukauawa bure. Huyo nyoka anajua hadi kuruka. Acha kwanza niondoke niende nikaangalia kuna kitu gani. Sawa, nenda, sawa.
Kutokana na kwamba mke wa Fikiri na yeye amekuwa ni mbishi kweli kweli, hakutaka kusikia yale ambayo mama Yolenta anayoyazungumza. Hatimaye akakatisha kona na kuendelea kutembea moja kwa moja. Akakuta baada ya kufika tu pale eneo la tukio, akakuta kuna fimbo kubwa ambayo imekatika katika, alafu kuna binti ambaye ameamka akiwa na malengelenge ya kupigwa kwenye mabega pamoja na kwenye mikono. Baada ya kuamka pale, Shola akiwa ndipo ambapo amepata fahamu, moja kwa moja aliamua kusimama, ingawa tayari nguo zake zote zilikuwa zimejaa uchafu, zilikuwa zimejaa vumbi kutokana na kwamba alikuwa amelala chini kabisa kwenye tuta, ambapo mguu mmoja ndio ambao uliomsababisha uliodumbukia kwenye kashimo fulani ambako kakasababisha kaondoka moja kwa moja mpaka chini. Baada ya kufika pale, mke wa Fikiri na kukuta binti ambaye ameamka sasa ndo anasimama anaanza kujifutafuta udongo, moja kwa moja alianza kumhoji huku akisema,
He, we binti, naomba niambie ni kitu gani ambacho kimekukuta mpaka umekuwa hivi?
Mama, mambo ni mazito, dunia imenielemea. Nimepigwa na mwanamke fulani na nina njaa kali, siwezi kuongea vizuri, yani Mungu.
Maskini Shola akiwa ameshindwa kusimama vizuri kutokana na nguvu zimemuishia, mke wa Fikiri aliamua kumchukua na kumweka begani, akaanza kutembea naye. Anatoka kule shambani akaja moja kwa moja mpaka pale kwake, akamtafutia godoro ambalo lilikuwa halitumiki, akaja akaliweka pale nje kwenye kibaraza, hatimaye akamlaza, huku akiwa anaendelea kuandaa chakula, manake anakipasha kwenye jiko la gesi. Ndipo hapo ambapo aliamua kuanza kumhoji akiwa amelala hivyo hivyo, na hatimaye Shola alielezea kila kitu ambacho kilichomkuta kutokana na matatizo ambayo yanaendelea kumkuta, na akazungumza kabisa alifika pale na hatimaye hakuweza kupata msaada wa aina yeyote. Hapo ndipo ambapo mke wa Fikiri aliamua kumpatia chakula Shola, akapata chakula akala, alafu nguvu zikawa zimerejea tena. Baada ya nguvu kurejea moja kwa moja, ndipo ambapo aliamua kuchukua shilingi 20,000 na kumkabidhi Shola, yaani mke wa Fikiri akaamua kuchukua 20,000 na kumkabidhi Shola, akamwambia kokote kule atakapoenda aondoke nazo, ili kama ni chakula basi anaweza kanunua hata kwa wakati mwingine, asikubali kuendelea kuwa namna hiyo kama jinsi alivyo. Basi kilichotokea, moja kwa moja alienda moja kwa moja mpaka barabarani huyu Shola Dismas. Baada ya kufika barabarani pale kwenye barabara ya vumbi, yaani ya changarawe, ambayo huku kirudi manake inapoenda kuishia inaishia katika kijiji cha Upogoroni, ambapo kabisa ni mpakani mwa kijiji cha Nyankwaya. Kwa hiyo aliposikia kuna bajaji ambazo zinapita zinaelekea huko mbele ambapo hii njia inapoelekea tena kule kwingine, kwa hiyo anataka afatishe hiyo njia, ajaribu kwenda huku nako kwingine, aone je, itaenda kuishia wapi. Akasikia bajaji zikiwa zinapita huku zikiwa zinatangaza, anayeenda Mboge, anayeenda Mboge, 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 tunakwenda Mboge. Moja kwa moja na yeye akaamua kuuliza nauli kutoka hapo alipokuwa mpaka Mboge ni shilingi ngapi? Akaambiwa ni shilingi 2,000. Kutokana na kwamba kuna 20,000 ambazo alikuwa ameshapewa na kuzifunga kwenye nguo, moja kwa moja aliamua na yeye kupanda bajaji kuwa ni kama mtu ambaye anaelekea Mboge. Moja kwa moja hiyo bajaji ilianza kuondoka, wakiwepo na abiria wengine ambao walishukia humo njiani, lakini yeye aliendelea kwenda moja kwa moja mpaka Mboge. Oh, hapo akawa na tumaini jipya. Kumbe Mboge ni mjini kidogo, kuna senta kubwa pamechangamka. Akaona hapa hapa ndiyo chanzo changu cha matumaini mapya, kwa sababu huku penyewe hata kama endapo atakutana na watu wametupa vyakula kwenye majarara, maanake atakuwa anaokota anakula. Ni tofauti na kule kijijini ambako ilikuwa ni ngumu kupata vyakula ambavyo vimetupwa. Baada ya kushuka katika ile bajaji, moja kwa moja alianza kutembea mpaka mwishoni kabisa mwa kale ka senta ka Mboge, mwishoni kabisa ambapo tayari hapo mjini mjini kabisa katika senta ameshapavuka, ameenda mpaka kule mwishoni kabisa ambapo ndo kuna tumigahawa migahawa hivi ambato ni twa mwishoni.
Anataka sasa kuelekea kijijini kabisa, Mboge ambako ni kijijini, ukiachana na Mboge mjini. Sasa moja kwa moja kuna mgahawa mmoja ambapo alienda moja kwa moja akawa amepafikia. Baadaye akakutana na mama mmoja ambaye alikuwa akiuza huo mgahawa, lakini inaonekana ni kama alikuwa ni mama huyo pamoja na binti yake tu, hakukuwepo na mtu mwingine mhudumu. Hapo ndipo ambapo akili ilimtuma kwamba ajaribu kuomba kazi hapo. Na mpenzi msikilizaji wa simulizi za sauti, sehemu yetu ya saba ya simulizi yetu iitwayo Mtoto Yatima, sehemu ya saba imeishia hapa. Tumemuona moja kwa moja mke wa Fikiri baada ya kumpa 20,000 huyu binti wa kuitwa Shora, ameamua kutoka hapo moja kwa moja na kuelekea barabarani baada ya kusikia bajaji zinaita kwamba abiria wanaoenda Mboge. Moja kwa moja naye akajichanganya na kuulizia bei, akaambiwa ni shilingi 2,000. Amepanda moja kwa moja mpaka Mboge, akakuta Mboge kuna senta tena ni kubwa kubwa kabisa, manake ni kamji pamechangamka. Akaona hapa akikaa hapo moja kwa moja atakuwa anaokota hata vyakula anakula ambavyo atakavyokuwa wametupa. Lakini akili kamtuma aendelee kusonga mbele, akaendelea kusonga mbele mpaka kule kabisa mwishoni mwa senta. Hatimaye akakutana na hoteli ambayo amekaa mwanamke ambaye anakadiriwa kuwa na umri wa miaka 40. Anaonekana ni kama ana binti yake wa miaka 19 ambaye yuko pale, ni kama alivyohisi itakuwa ni kama binti yake. Hatimaye akaamua aende na yeye pale ajaribu kuulizia kazi. Je, hiyo kazi atapewa? Kama endapo utakuwa hauja subscribe channel yetu inaitwa Baba Sam the King Tanzania TV channel, chini ya video hii kuna kitufe ambacho kina rangi nyekundu, pia kina alama ya kengele. Unaweza ukagusa hapo moja kwa moja, utakuwa umefanya unyama sana. Tunachokuomba subscribe, like, share, comment pia, ili tuweze kupata mchango wa mawazo yako. Mimi ni Hasdi 02 Baba Sam the King, hadi sehemu ya 8 ya simulizi hii Mtoto Yatima. Ni kuage kwa sehemu ya 7 tumemaliza, hadi sehemu ya 8 niseme alamsiki.
Unaangalia Baba Sam the King Tanzania TV channel. Kwa maoni na ushauri tumia namba zifuatazo: 0752732515.
Baba Sam the King.